Serikali ya Burkina Faso iliyo chini ya Kapteni Ibrahim Traore imekisimamisha kituo cha redio kinachosikiliza zaidi nchini humo kiitwacho Radio Omega baada ya kurusha mahojiano Alhamisi hii ambayo yamedaiwa kukashifu utawala mpya wa Niger. Serikali hiyo imekisimamisha kituo hicho cha redio kwa muda usiojulikana, na kwa mujibu wa waziri wa mawasiliano wa nchi hiyo, uamuzi huo umefanywa kwa ajili ya maslahi ya taifa. Mahojiano hayo yalikuwa baina ya msemaji wa vuguvugu lililoundwa huko Niger linalopinga kupinduliwa kwa Rais Mohamed Bazoum Julai 26. Radio Omega ni sehemu ya kampuni ya Omega Media Group ambayo pia inamiliki kituo cha runinga na inamilikiwa na waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Burkina Faso Alpha Barry. Ijumaa hii Barry ameelezea uamuzi huo kuwa si wa haki na amedai atatumia kila njia kukata rufaa. Anaamini kuwa ni uamuzi uliolenga kudidimiza uhuru wa kujieleza nchini humo. Kituo hicho pia kimedai kuwa kusimamishwa kwake kumekuja baada ya kuwepo vitisho kadhaa vya kuuawa dhidi ya viongozi wake na waandishi wake wa habari. Serikali ya mpito wa Burkina Faso iliyoingia madarakani Septemba mwaka 2022 imeonyesha mshikamano kwa wanajeshi walioipindua serikali ya Niger. Mashirika kadhaa ya habari yamesimamishwa huko Burkina Faso hivi karibuni, yakiwemo yale ya Ufaransa kama LCI, RFI pamoja na France 24. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.